Machi 27 mwaka 2021. Good morning Tanzania, good morning Africa, good morning Geita, Chato, Dar es Salaam, A-Town, Green City, Dodoma. Karibu sana tukuangazia vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania, ikiwa ni siku moja tu toka tumpumzisha aliyekuwa rais wetu mpendwa wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Ziko habari nyingi, lakini kubwa zaidi ni namna ya kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli, lakini ziko nyingine habari za michezo ambazo zimeandikwa kutoka magazeti tofauti tofauti ya hapa nyumbani Tanzania. Mwananchi wanasema uwezo kutofuata maelekezo kumeiua Stars, lakini CECAFA pressure tupu kufuzu African. Mwanaspoti wanasema Yanga yaanza na Carlinhos, mengine Migne akesha na video aja na mapya Onyango Chama da wako vizuri. Gomez mambo mazuri yanakuja. Pumzika kwa amani Jemedari Dr. John Pombe Magufuli ambaye Machi 26 alipumzishwa kwenye nyumba yake milele pale Chato. Gazeti la Habari Leo akisema kocha wa Ishauri Stars Shimiwi kumwenzi Magufuli kwa vitendo, waziri mkuu awapa tano wasanii ambao wameonyesha ushirikiano mkubwa kipindi cha msiba wa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini Pasha anasema Stars ajipanga kulinda heshima ni baada ya kushindwa kumwenzi vyema Magufuli kwa kuondolewa katika michuano hiyo ambao walifungwa goli moja. Serikali ya washukuru wasanii wadau wote. Gazeti pia la Uhuru wanasema hii ndiyo siri viongozi wadau wana michezo kuvutiwa na JPM. Lakini pia Jamvi la Habari ndilo gazeti letu la mwisho siku ya leo, akisema ndoto ya Tanzania kushiriki AFCON 2022 yazima na Equatorial Guinea, Kenya nayo yapewa mkono wa kwaheri. Chama akabidhiwa mchezo dhidi ya AS Vita kuipa ushindi Simba katika mchezo muhimu ambao lazima kama atatoa sare basi watafuzu moja kwa moja katika hatua ya robo finali. Endelea kuenjoy kukaa na sisi kupata habari za michezo.